Yaani mpaka kufikia mwezi wa 12 GSM atakuwa amewekeza, amedhamini vilabu vyote Tanzania bara isipokuwa Azam na Simba. Ndio mpango ambao wanao, mpango uovu. Leo wamedhamini mpaka Mashujaa GSM. Hiyo tunasema kupanga matokeo, na sisi ili tendo, hivi vitendo vya kiovu ambavyo vinafanyika hadharani na mamlaka wamefumbia macho, tunavikemea kwa nguvu zote, vishindo na virejee. Tutawaambia wachungaji wetu na mchungaji kwa hapa, tutawaambia tusaidie kukemea mapepo. Wakemee mapepo ya maovu kabisa kwa uwezo wa Mungu. Nakemea kuanzia leo pepo la rushwa Ligi Kuu Tanzania Bara, nakemea kwa mamlaka tumepewa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu Baba, nakuja mbele zako, nakemea rushwa, nakemea vitendo vya kutengeneza matokeo kuanzia leo. Hawa watu ambao wanadhamini mechi vilabu 7 kwa ajili ya kutengeneza matokeo, tunakemea kuanzia leo kwa mamlaka ambayo tunayo. Mungu Baba ndio umeumba ardhi, mbingu na nchi. Wewe ndio umetuumba sisi wanadamu, na wewe ndio unatujua mwisho wetu. Mungu, kwa uwezo wako, wanadamu sisi hatuwezi, wenzetu matajiri, wenzetu na mamlaka, sisi hatuwawezi. Mungu, kwa uwezo wako wewe amua unajua wewe. Kuna watu watengeneza matokeo, match fixing, wanakwenda kwa mgongo wa kudhamini zamini. Anaidhamini Pamba Jiji, wanadhamini Namungo, wanadhamini Costi, Kigoma Mashujaa, sijui timu kibao, bado huyo huyo anadhamini Yanga, huyo huyo anadhamini sijui Mtibwa, ba timu kibao anadhamini. Maana yake kabla mechi ligi haijaanza tayari yeye ana point 46 mpaka 42, tayari ana point hizo kabla ligi haijaanza. Maana yake huku ni match fixing. Unaelewa vizuri? Wewe umeona wapi hiyo? TFF leo anakuja kutupa majibu mepesi kabisa kwamba hatuna kanuni hiyo. What is kanuni? What is kanuni? Kanuni maana yake nini? Unajua kuna utawala wa kisheria kama Tanzania tunaongozwa na katiba ya nchi, ndio katiba mama. Vikundi, asasi, private sectors na taasisi zingine zinaanzisha kanuni zao ndogo ndogo, kitaalamu tunaziita principal legislations. Hizi principal legislations ndio zina follow katiba mama inasema nini, ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata muhimili wa mahakama unaishi kwayo au unatenda kazi zake kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila wana vipengele vyao vinaita principal legislations, ambazo hivi vipengele vina follow after katiba mama. Kwa hiyo unapotuambia leo kanuni, kanuni ni principal legislations ambazo huwa zinafanyiwa amendment. Amendment maana yake zinafanyiwa maboresho. Kama ni kanuni ambayo haiwasaidii watu, haiwanufaishi cha kikundi cha watu, kuna haja ya kuendelea nayo kanuni? So you have to settle down, kukaa na kufanyia amendment kanuni ili mtengeneze, muiondoe kanuni hiyo ovu, zije kanuni nzuri za kuweza kuto kuruhusu watu zaidi ya mmoja kudhamini vilabu 7. Hivi Dr. Mohamed Hamisi, mimi unajua mshabiki wa Simba kindakindaki. Leo mimi Dr. Mohamed Hamisi naidhamini Simba, nidhamini Namungo, nidhamini Geita, nidhamini Kigoma. Leo Simba acheza na Namungo, utakubali Simba afungwe? Unavyofikiria mimi Dr. Mohamed? Siwezi. Kwa hiyo unapotuambia ni kanuni na haipo, ituletee sasa hiyo kanuni iwepo, izuie watu kudhamini vilabu 7 kwa mtu mmoja. Tuletee hiyo kanuni, kwa sababu ndio tunaitaka, kwa sababu tunaona sasa zamani alipokuwepo CEO Barbara, GSM alikuja kwa mfumo wa kudhamini ligi nzima. CEO Barbara akasema wagosha wewe. Ngikingoi. Oya, sigomba. Akakataa. Akasema hatukubaliani. Vilabu vyote vya Tanzania bara vilivaa nembo ya GSM, nakumbuka? Isipokuwa Simba peke yake. Baadaye TFF wakaona huu sasa ni msala. Wakamtoa GSM. Si unakumbuka? Leo GSM amekuja kwa mfumo mwingine. Ni kama kitu tunakiita zamani tulikuwa na colonialism. Leo tuna ukoloni mamboleo. Wakoloni unakuja kwa mfumo mwingine. Ndio GSM kaja kwa mfumo mwingine. Anamshika Namungo anampa hela, anamshika huyu anampa hela. Siku zinakutana Namungo na Yanga au nakutana Pamba Jiji na Yanga, duka.
Sasa Dr. Mo, kwa nini nyinyi mnalalamika ikiwa kuna Azam anadhamini vilabu vyote? Na kama ina kwamba inatengeneza matokeo, kwa nini Azam hawachukui ubingwa?
Nani kakwambia Azam anadhamini vilabu vyote?
Si ndo anayeonyesha vilabu vyake vyote?
Hiyo ni TV rights. TV rights hizo.
Sasa akisema bwana mimi sitakuonyesha bwana usiponipa matokeo.
Sio kweli. Kesi ya Azam tofauti, msichanganye mambo. Kesi ya Azam ni tofauti na kesi ya huyo. Wewe nikuulize swali. Kwa jezi ya Namungo Azam amekaa wapi pale? Au jezi ya Pamba Jiji jana amecheza na Prison. Mbona kampuni ya Azam imekaa kwenye sehemu gani ya jezi ya Pamba Jiji? Maana yake sio mdhamini. Yule anatoa pesa za TV rights kwa vilabu vyote. Yule ni nzuri. Simba anawapa pesa, Yanga anawapa pesa. Lakini paka nembo yako inakaa kifuani, wewe ndio sponsor. Kwa mfano kampuni yao ya kinywaji ya Jibusi imekaa hapo kifuani kwa nani? Kwa Pamba Jiji. Hao ndio main sponsor brother. Sio nzuri. Ni rahisi Pamba Jiji akicheza na Yanga, Pamba Jiji akubali kufungwa na Yanga ili Yanga awe bingwa, kwa sababu tajiri wa Yanga ndio tajiri wa Pamba Jiji. Sio nzuri. Tajiri wa Coast ndio tajiri wa Yanga.
Sasa Dr. Mo, maswali mengi yanayoulizwa.
Ndio mambo kama haya, mamlaka za kimpira TFF, bodi ya ligi, wanatukosea sisi. Lazima watengeneze kanuni za kudhibiti, na ndio maana kwetu kule Ulaya kuna money fair play, financial fair play. Vilabu vikizidisha matumizi ya pesa vinaulizwa na vinapewa adhabu kubwa. Leo GSM anamwaga pesa, ligi yetu inanuka hela. Ni hatari brother.
Dr. Mo, mashabiki wa Yanga wanasema kwamba GSM amdhamini Simba lakini amemfunga nje ndani, na Azam pia kafungwa. Wanasema je, wao wanadhaminiwa?
Nonsense, nonsense, nonsense. Hiyo ni pointless. Hiyo sio pointi. Pointi sio kufungwa. Pointi namna ambavyo mechi fixing inaweza kafanyika. Rushwa duniani kote, FIFA wanakataza rushwa, CAF na mashirikisho yote duniani yanapinga rushwa michezoni. Rushwa kwetu imekuja kwa mfumo mwingine, mfumo dume, ukoloni mamboleo. Huo ndio ukoloni mamboleo. Hauji ukoloni wa waziwazi wa kutawala wewe na fimbo, unakuja ukoloni mwingine kwa kutumia mindset. Ndio huu unaofanyika sasa hivi. Kumdhamini Namungo, kumdhamini Geita, kumdhamini Mashujaa, kumdhamini si Pamba Jiji, baadaye unaambia wala wakazieni hao, wala sisi tunakuja Yanga, tulieni kitonga hicho. Jamaa apigwa bao 5, Yanga 25, kwa sababu Yanga is the main business. Hivi nakuuliza swali, hiyo Jibusi iko kwa Yanga, iko kwa Pamba. Mileage kubwa inapata kwa timu gani?
Kwamba
Kinywaji cha Jibusi cha GSM kipo kwenye Pamba Jiji kifuani na kipo kwenye jezi ya Yanga. Mileage kubwa, ile brand visibility na and awareness inakwenda mileage kwa timu ipi? Si Yanga. GSM atakubali Pamba Jiji amfunge Yanga? Inawezekana? Haiwezekani. Kuwa na alama 6 Pamba, ana alama 6 Mashujaa, ana alama 6 Coast. Kwa sababu anapeleka pesa.
nini hasa kifanyike kwa kumaliza?
Ni viongozi wetu wa mpira wasimamie haki. Wasimamie haki na sheria, waunde taratibu na sheria ambazo zitamfanya mdhamini mmoja wa ligi kuu asidhamini vilabu vyote au na klabu moja tu.
Wengine wanasema au labda basi Mo na yeye amalizie vilivyobakia hivyo avidhamini.
Sio lazima. Yaani uhalalishe haramu kwa haramu. Nani kakwambia? Haramu haitakiwi kuhalalishwa kwa haramu. Haramu idhibitiwe. Bodi ya ligi, TFF wamekaa kimya, inawezekana wananufaika nazo, hatuwezi kujua. Inawezekana. Sijasema wananufaika. Inawezekana wananufaika nao. Hatuwezi kujua. Lakini mpira wetu hakuna kubaya brother. Kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa Yanga wana pointi ngapi mkononi?
42 brother, wana vilabu 7. 7 mara 6. Ha? 42 brother. Mechi ligi haijaanza. Na ndio maana leo hii msemaji wao na viongozi wao wanatamba kwamba Yanga bingwa. Unajiulizi ligi haija wao ni mashehe haya wao.
GSM ndio anawatia nguvu, anasema Yanga bingwa.
Kuuliza swali. Ally Kamwe ni shehe haya. Haji Manara ni shehe haya, na kipaji cha shehe haya cha utabiri, cha kutoa ramli.
Hapana.
GSM ni shehe haya. Lakini mbona ukiwauliza Yanga bingwa? Wanajua wanachokifanya nje ya pazia.
Si usajili, wamesajili vizuri.
Usajili wapi babu? Ungekuwa usajili vizuri Azam angechukua bingwa msimu uliopita. Kuna watu wasajili vizuri kama Azam msimu uliopita kawa bingwa.
Wanasema Azam wao hawana, wakifika kwenye mwishoni pale hawapendi ubingwa wale.
Kaka, ubingwa na vitu vingi brother. Ubingwa sio kuwa na timu bora tu. Ubingwa ni pamoja na mipango ya nje ya uwanja. Kwa hiyo Kikubwa ni kwamba mpira wetu umeingiliwa na walanguzi, wameingilia mpira wetu na wanauharibu kweli kweli
Ina maana hapo ni nguvu ya pesa ndio inayotumika.
kabisa kabisa bro.
Sasa ndio ule msemo wa mwenye nacho ndiye atakaye kula, ndio hivyo.
Yaani wewe kaka acha, yaani viongozi wetu nao wamekaa kimya kwa sababu wana maslahi nao. Kwa hiyo ni shida tu, tupo kama mayatima maskini, tunazungumza haifanyi kazi. Juzi mmemsikia nani wa sheria wa TFF Wambura, umesikia tukizungumzia, anakwambia hatuna kanuni hiyo. Kama haipo ndio iwekwe. Kama haipo sheria au kanuni zinazoendesha taasisi au kikundi cha watu fulani, kama inakuwa haina maslahi ya kikundi, inatakiwa ifutwe. Ndio utaratibu kwa hivyo, kwa sababu sasa hainufaishi ninyi ndio mmeiweka. Kama hiyo kanuni haipo iwekwe sasa. Wengine ni wasomi wakubwa, maskini ya Mungu. Hela hatari kaka.
Dr. Mo, unawaambia nini mashabiki kuelekea katika msimu wa 2024-25?
Kwanza waje kwa wingi Benjamin Mkapa, nani waje kwa wingi kesho kwenye mechi yetu ya kwanza ufunguzi wa ligi pale Kinondoni KMC Complex. Waje tuisupport timu yetu, lakini wasikae tamaa. Hivi vita ambavyo tunavyo ni vita vikubwa. Sisi Simba tuna vita nyingi sana. Tuna vita ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa uwezo wa Mungu tutashinda vita hizo.
Naam, nikushukuru sana.
Kila la heri.